Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Pius Mpenda amerejea nchini Tanzania baada ya kutoka kwenye pambano lake pale nchini Ujerumani ambalo alipoteza kwa matokeo ya point dhidi ya bondia raia wa Ujerumani ambaye alifahamika kwa jina la Emma Sakur. Baada ya kumalizika kwa lile pambano kwa matokeo ya point, minong'ono ilikuwa mengi sana, watu wengi walikuwa wanazungumza namna ambavyo kama kuna kauzembe fulani hivi amekafanya Pius Mpenda kwenye lile pambano, na mwisho wa siku akawa amepoteza ubingwa wa mabara wa IBO ambayo ilikuwa heshima kubwa katika taifa la Tanzania. Sasa Mpenda amerejea nchini na ameweza kuwashukuru mashabiki kwa wale ambao waweza kumwombea katika safari yake, lakini pia amejaribu kutoa ufafanuzi kidogo na ameweka kipande kifupi cha video kikionyesha lile pambano, namna ambavyo ngumi aliweza kujitahidi kupiga, lakini mwisho wa siku hakuweza kupata matokeo ya ushindi. Pius Mpenda kwenye maelezo yake anasema kwamba ni ngumu sana kuweza kupata matokeo nje ya ardhi ya nyumbani, na ndio maana matokeo yale yameweza kuwa sare. Wakati mwingine yeye kwa upande wake kwenye haya maandiko anamaanisha kwamba huenda angeshinda. Nisome kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiambatanisha hiyo caption na hiyo video ambayo ameiweka kama ambavyo anaitazama hapo. Mpenda anaandika, anasema: nawashukuru Watanzania wote mlioniombea mema katika pambano langu, lakini pia wote mliofurahi kuona nimepoteza pambano. Uhalisia wa mchezo ulikuwa hivi. Hiyo anamaanisha hiyo video fupi ambayo inacheza hapo. Anasema pia maana halisi ya mashindano lazima apatikane mshindi, la sivyo draw. Boxing ina matokeo matatu: ushinde, ushindwe ama udraw. Lakini ni ngumu sana kudraw ugenini. Kushinda inawezekana. Hivyo nisharudi nyumbani kujipanga upya kwa ajili ya mechi zijazo. Niwaombe wa Tanzania tushikamane kuonyesha umoja kwa ajili ya kusogeza mchezo wa boxing mbele zaidi. Boxing ni wadau. Ili ujue boxing nchini kwako imekuwa ni pamoja na kuona muongezeko wa wadau mbalimbali wakijitokeza. Boxing ni ajira, tupendane wa Tanzania. Baada ya huo ujumbe, kabla hapo pia aliandika ujumbe anasema, hakika Mungu ni mwema, namshukuru Mungu kwa hili nalo limepita ndugu zangu. Pambano langu nililokwenda Ujerumani nilipoteza pambano hilo kwa point. Asante sana ndugu zangu kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa pambano, lakini mwisho wa pambano la Ujerumani ndio mwanzo wa pambano lingine. Nipeni muda kidogo, tukutane tarehe 26. Yes, mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Pius Mpenda. Na kwa mapana zaidi ukiangalia kile ambacho amekiandika Pius Mpenda, anamaanisha kwamba kuna changamoto na ugumu mkubwa sana kuweza kupata matokeo nje ya ardhi ya nyumbani, yani pale nchini Ujerumani, na hiyo imejidhihirisha baada ya yeye kupata matokeo ya point, na mchezo ameweza kuonyesha mzuri kama ambavyo pambano tumeweza kulifuatilia kwa ukaribu zaidi. Tarehe 26 ya mwezi wa Desemba ambayo ameitaja Pius Mpenda na kibarua kigumu cha kucheza na bondia kutoka nchini Afrika Kusini Asemahle Wellem, yule ambaye alicheza katika ardhi ya Tanzania katika mapambano mawili, ambapo pambano la kwanza alipata matokeo ya ushindi wa pointi dhidi ya Twa Kasim Kiduku, lakini pia tukamshuhudia akirudi katika ardhi ya Tanzania kwa mara ya pili kucheza na Selemani Kidunda na pambano lile likawa limemalizika kwa sare. Sasa huyu mpinzani ambaye anakuja kucheza na Pius Mpenda Asemahle Wellem katika ardhi ya Tanzania imeonekana ni kama mgeni ambaye amekuja kupata faida matokeo katika mechi zake kadhaa. Sasa watu hawaamini ya kwamba Pius Mpenda anaweza akapata matokeo ya ushindi katika hili pambano. Wengine wanasema ni heri hili pambano angeachiwa Ibrahim Class angeweza kucheza na Asemahle Wellem, lakini pia wengine wanasema ni heri angecheza na Hassan Mwakinyo kama ambavyo awali kulikuwa kuna tetesi na fununu za kuweza kuhusisha pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Asemahle Wellem. Tunakumbuka pambano ambalo lilimalizika la Selemani Kidunda dhidi ya Asemahle Wellem. Hassan Mwakinyo alijitokeza hadharani mbele ya waandishi wa habari akajinadi akasema kwamba huyu mtoto ni bora akapewa yeye akamshikisha adabu kuliko wengine wote ambao walipata nafasi ya kuweza kucheza na Asemahle Wellem. Lakini pia Asemahle Wellem amepata nafasi nzuri ya kupendwa na mabondia wa taifa la Tanzania baada ya kucheza na Twa Kasim Kiduku. Pia tumemshuhudia mwenyewe Twa Kasim Kiduku akitamani kufanya rematch dhidi ya Asemahle Wellem na akaahidi ya kwamba hakuna bondia yoyote katika ardhi ya Tanzania anaweza akampiga yule bondia Asemahle Wellem kutoka Afrika Kusini Zaidi yake yeye. Kwa hiyo pia anamtaka Asemahle Wellem ili aweze kulipa kisasi. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi, lakini mwisho wa siku tukawa tumemshuhudia Asemahle Wellem amekuja kuweka kambi katika ardhi ya Tanzania, na kituo ambacho amebahatika kuweka kambi ni cha Mafia Boxing Promotion, na wale Mafia ndio ambao wanamsimamia pia Pius Mpenda. Na katika mazungumzo ambayo yalinoga, ikasemekana kwamba atarudi katika ardhi ya Tanzania kucheza na Pius Mpenda tarehe 26. Kwa hiyo tusubiri kuona burudani itakavyokuwa, lakini nikumbushe tu kwamba Pius Mpenda kwa sasa ameswitch mpaka kwenye uzito wa super welter, ameswitch mpaka kwenye uzito wa super middle, na anakuja kujipima na Asemahle Wellem kutoka Afrika ya Kusini. Na yeye pia anatusisitiza hapa tumpe muda kidogo, tukutane tarehe 26, huenda akafanya mambo mazuri zaidi baada ya kupoteza katika ardhi ya Ujerumani. Yes, kama umelifuatilia lile pambano la Pius Mpenda ambalo amecheza nchini Ujerumani, ulikuwa na maoni gani kuelekea kwenye pambano lake dhidi ya Asemahle Wellem? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.